Mtazamaji wa Thony TV, bado tunaendelea kutembea vijiweni ama kutembea mitaani kwa ajili ya kukusanya maoni ya wananchi kuhusiana na timu yetu ya Taifa Stars. Tunatambua kuwa baada ya kupoteza mchezo mmoja au mchezo wa kwanza kwenye michezo au michuano ya AFCON dhidi ya Nigeria kwa kufungwa magoli 2-1, siku ya kesho tarehe 27 Tanzania inarudi tena dimbani kwenda kukutana na Uganda. Tunatambua kuwa hapo awali timu ya Uganda na Tanzania zimekwisha kuwahi kukutana na zote Tanzania ishawahi kupata matokeo mazuri, pia na Uganda imekwisha kuwahi kupata matokeo mazuri. Sasa niko hapa na mdau au mpenzi wa soka aweze kutuambia mchezo wa kesho kati ya Uganda dhidi ya Tanzania, mchezo utakuwa wa namna gani na ni mbinu gani haswa ambazo kocha atabidi azitumie ili aweze kupata matokeo mazuri. Kumbuka langu jina naitwa Yusufu Sadoki na hii hapa ni Thony TV. Kama bado hujasubscribe basi fanya kusubscribe ili uzidi kuwa mwanafamilia wa Thony TV. Ndugu yangu, habari yako?
Salama kabisa.
Ndio, mtazamaji anapenda kufahamu jina lako na unatokea maeneo gani pia?
Jina langu ni Daudi Julius, natokea maeneo ya Mwanga.
Ndio, Daudi Julius. Tunaona siku ya kesho timu ya Taifa Stars inaenda kukutana na timu ya Uganda. Unadhani mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza kabisa ni moja ya michezo ambayo itakuwa inavutia zaidi, lakini pia ni moja ya michezo migumu sana. Kwa maana gani ni mgumu? Kwa sababu Taifa Stars wanahitaji matokeo, lakini pia Uganda nao wanahitaji matokeo. Ukizingatia michezo ya awali yote Uganda alipoteza na sisi pia Taifa Stars tulipoteza. Ukiachilia mbali na hivyo, wote tunatoka ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba ni moja ya michezo ambayo itakuwa ni yenye kuvutia zaidi. Kwa maana gani? Ukiangalia Uganda na Tanzania tumeshawahi kucheza nao, kwa hiyo hakuna mnyonge. Ikumbukwe kule Misri tuliwafunga, lakini tulipokuja nyumbani huku walitufunga. Kesho ni moja ya michezo ambayo itakuwa ni migumu sana, kwa sababu kila mtu anahitaji matokeo. Lakini kubwa kabisa kwa Taifa Stars, kwa jinsi wa mchezo walioonyesha dhidi ya Nigeria, natumaini na mwalimu ameshakaa na wachezaji wake, ameona makosa gani, na hapa jana tulipata mapumziko kwa maana ya kusherehekea Krismasi. Kuona imani mwalimu Gamondi ameshaiandaa timu yake kwa ajili ya ushindani wa kesho.
Sawa, tutatazama kuwa Uganda ilifungwa magoli 3-1, timu ya Taifa Stars ikafungwa magoli 2-1. Tukirejea kwenye timu yetu ya Taifa Stars, unaona udhaifu ulikuwa sehemu gani ambapo unahitaji mwalimu aweze kufanya marekebisho ili watakapokwenda kucheza na Uganda timu ya Taifa Stars iweze kuwa imara na kupata matokeo mazuri?
Kwanza kabisa maeneo ambayo mwalimu anatakiwa aboreshe ni wachezaji wote. Hakuna mchezaji mmoja mmoja ambaye ana jukumu la kukaba peke yake, hapana. Kila mchezaji ahakikishe anapambana ili wasiruhusu magoli. Lakini pia ukizingatia mchezo uliopita dhidi ya Nigeria tulicheza vizuri sana na tulipata nafasi. Nyinyi wenyewe mlikuwa mashahidi, lakini hatukuweza kuzitumia. Isivyo bahati na imani hata ile mchezo ungeisha hata kwa kufungana hata goli mbili mbili endapo kama ile nafasi tungeitumia. Kubwa zaidi nadhani ni kwenye eneo la ulinzi ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi zaidi ya wachezaji wahakikishe wanapambana ili kutotengeneza yale makosa ambayo yanaweza kapelekea tukaruhusu kufungwa.
Sawa, kwenye safu ya ulinzi tunaona kuna mabeki wa nne ama tunasema ambao tumewazoea kuwaona, kuna Tisha Balala maarufu kama Zimbwe Junior, pia tuna Jobu yupo Baka, pia yupo Shomari Kapombe. Pale katikati pia yupo mwingine ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kuna beki hizo nne, lakini pale katikati tumezoea kuwaona wachezaji watatu ambao wamekuwa wakipishana. Kuna Baka, kuna Jobu, pia kuna Bakari Nondo Mwamnyeto. Siku ya kesho katika beki hizo tatu, nani haswa katika hao watatu aanze kwanza kukaa benchi ili wawili waje kuingia pale katikati kwa ajili ya kuhakikisha safu ya ulinzi inakuwa salama zaidi?
Kwanza kabisa kusema kwamba ni pange mimi nitakuwa na mkosea heshima mwalimu. Naheshimu taaluma ya kila binadamu duniani, kwa maana kwamba ya ukocha, ualimu. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mwalimu atakachoamua ni hicho hicho, kwa sababu yeye ndo anajua kila kitu na yeye ndo anajua mfumo wake, ni nani anaweza kakaa na akafiti kwenye mfumo wake.
Sawa. Tukiacha beki za nyuma hapo ambao umetoa maoni yako, lakini kiwango ambacho alikionyesha Bwana Ali Samatta katika mchezo uliopita hakikuwa imara zaidi. Je, unadhani ni hali aliyokuwa nayo siku ya mchezo ama kuna sapoti ya wachezaji ambao hawakuwepo uwanjani ambao alikuwa anaitegemea zaidi?
Ya kusema kwamba hakuonesha mchezo mzuri sidhani, kwa sababu ni moja ya wachezaji ambao sisi kama taifa tunatakiwa tujivunie kuwa na mchezaji kama yule. Kwa kusema kwamba hakucheza ipasavyo sidhani, kwa sababu lakini kila mtu ana maoni yake. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani alikuwa na mchezo bora na ni mtu ambaye Ni ngumu ukimtazama kwa haraka haraka tu hivi huwezi ukajua ni kazi gani anayofanya, lakini umuhimu wake uwanjani nadhani mwalimu yeye ndo anauona zaidi.
Sawa, tukiangazia timu ya Uganda wenyewe walipoteza magoli 3-1. Kwa jinsi ulivyoiona mechi ambayo walicheza Uganda, unadhani Uganda ni bora maeneo gani na ni dhaifu sehemu gani?
Kwanza kusema kwamba tukianzia kwenye eneo lao la ulinzi, ukizingatia mchezo dhidi ya Tunisia walikuwa wanaruhusu sana magoli na magoli walifungwa mengi kipindi cha kwanza, ndani ya dakika 20 wakawa wamesharuhusu magoli mawili. Kwa kwangu mimi nadhani udhaifu wa Uganda upo kwenye eneo lao la ulinzi, lakini pia eneo la katikati pia wamekuwa sio imara sana. Wana mtu kama Khalid Aucho, si kwamba ni mchezaji mbaya, hapana, ni mchezaji mzuri, lakini unapokutana na timu kubwa kama Tunisia lazima pale upate changamoto. Kwa hiyo eneo hilo pia ilikuwa na shida kwao, lakini pia eneo la ushambuliaji naona kama Uganda hawajatulia sana kwenye lile eneo.
Sawa tu, kwa upande wako wewe, kwa mchezo ambao ulivyo, Tanzania ishakutana na Uganda na Uganda pia ishakutana na Tanzania. Kwa jinsi unavyotazama mchezo huu na michezo iliyopita, unadhani ni timu gani haswa ambayo inaweza ikaibuka kidedea ama kutoka na ushindi kwa asilimia ambazo unatoa?
Kwangu mimi ukiangalia kwenye kupitia takwimu za mchezo iliyopita, mimi naipa ushindi Taifa Stars. Ukiangalia mchezo uliopita tumecheza vizuri sana na kila Mtanzania alifurahi licha ya kupoteza tu. Ni ngumu sana kumiliki mchezo kwa asilimia 49 kwenye timu kama dhidi ya Nigeria, timu ambayo ina wachezaji takriban wachezaji 8 wanaotoka 8 hadi 10, umeona, wanaotoka nje ya nchi ya Nigeria. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni moja ya kazi kubwa sana ambao alifanya mwalimu pamoja na wachezaji. Kwangu mimi kuelekea mchezo wa kesho nawapa upatu zaidi Taifa Stars kwa sababu mchezo uliopita walionyesha matumaini na walipambana sana. Kwa na imani jinsi walivyocheza dhidi ya Nigeria na wakicheza hivyo kesho dhidi ya Uganda, na imani ushindi utapatikana.
Sawa, tukirejea neno lako moja kwa beki wa timu ya Taifa Stars hapo namzungumzia Ibrahim Bacca ambao watu walimpa kongole sana baada ya kuhakikisha Osman ameanza mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo bila kupata matokeo. Una lipi la kumwambia kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Uganda?
Kwanza kabisa Watanzania wanatakiwa wafahamu hii sio official, lakini ni tetesi zinaendelea kwamba kuna klabu moja ya nchini Uingereza kwa maana ya Fulham wapo kwenye mazungumzo na viongozi wa Bacca, usimamizi wa Bacca. Kwa kwangu mimi nadhani ni moja ya wachezaji ambao wanapambana sana, na nadhani hata kwenye mchezo wa Nigeria tuliona jinsi alivyomdhibiti Osimhen, ili hakuweza kufurukuta kiasi kwamba ikapelekea mpaka akaamua kutolewa. Kwa kwangu mimi tunajivunia kwa na beki kama Bacca anaiwakilisha vyema sana timu yetu ya Taifa Stars. Kwa kwangu mimi Watanzania wanatakiwa wamuombee na tuzidi kumwombea ili aweze kufika mbali zaidi kwa ajili ya kupeperusha bendera yetu ya Taifa Stars.
Ndio, mtazamaji wa Thony TV, nilikuwa nazungumza na mpenzi wa soka Daudi Julius kutokea hapa mkoani Kigoma ambaye ametoa ufafanuzi zaidi kwa mawazo yake juu ya mchezo wa Tanzania ambapo atakwenda kucheza siku ya kesho dhidi ya Uganda. Yapi maoni yako mtazamaji kuhusiana na mchezo huo? Kumbuka langu jina ni Yusuf Sadoki. Kama bado hujasubscribe basi na kukumbusha ufanye kitendo cha kiungwana kabisa kwa kusubscribe ili taarifa zingine basi zinapokuwa hewani uwe wa kwanza kuzipata.